Kikao kazi cha msajili wa hazina na wawekezaji ambao walibinafsishiwa mashamba, kampuni, hoteli na viwanda, ikiwa ni kutekeleza takwa la sheria ya msajili wa hazina sura 370 marejeo ya mwaka 2002.
Malengo ya serikali katika kubinafsisha mashirika, viwanda, mashamba na hoteli mlizonazo ilikuwa ni kuongeza uzalishaji, ufanisi na tija, kuongeza mapato kwa serikali na kuipunguzia serikali mzigo wa kuyahudumia mashirika hayo, kuingiza teknolojia ya kisasa katika uendeshaji wa mashirika hayo, na kubwa zaidi ni kushirikisha sekta binafsi kushiriki katika kukuza uchumi wa nchi, hasa katika maeneo ambayo serikali haijafika.
Katika lengo hilo la serikali, msajili wa hazina Mgonya Benedicto anataja sababu za mashirika 83 kushindwa kufikia malengo.
Kutelekeza viwanda, mashamba na kampuni walizouziwa. Nne, baadhi ya wawekezaji kutumia hati za kampuni, mashamba na viwanda kuchukua mikopo na kuielekeza kwenye matumizi mengine badala ya kufufua na kuboresha mashirika, viwanda na mashamba husika. Tano, wawekezaji wengi kukosa uwezo na nia ya dhati ya kuendeleza viwanda. Sita, kuwepo kwa migogoro ya mara kwa mara kati ya wawekezaji, vyama vya wakulima na wananchi, hali inayosababisha viwanda kushindwa kuzalisha kama ilivyotarajiwa. Na saba, kuwepo kwa ushindani usio sawa kati ya bidhaa zinazozalishwa nchini na zile zinazoagizwa kutoka nje ya nchi, kutokana na bidhaa hizo kuuzwa kwa bei rahisi kuliko bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani.
Mkurugenzi ubinafsishaji, ufuatiliaji, tathmini na urekebishaji wa mashirika ya umma Mohamed Nyasama anasema kikao kazi hiki ni miongoni mwa hatua za kupatikana kwa suluhu ya changamoto zinazowakabili wawekezaji katika kufikia malengo ya serikali kiuchumi.
Tufike mahala fulani tuweze kuelewana, what are your challenges? What are our challenges? How do we move forward together? Hilo ndio lengo kubwa la kuwaita nyinyi leo. Tunajua kwamba mna mambo ambayo mngependa kushare na sisi, lakini tuna mambo ambayo tungependa kushare. Lakini the major objective, tunahitaji to move pamoja kuhakikisha kwamba tuna contribute effectively to the economy of this country.
Wakieleza yanayowakabili wawekezaji hawa, wanataja magumu wanayokutana nayo.
Changamoto zilizopo, nadhani kama wenzangu walivyosema, ni kwamba taasisi za serikali zinazosimamia uwekezaji, uzalishaji wa viwandani na biashara ni kama haziongei vizuri kwa pamoja. Kwa ombi letu kwa ofisi yako ni kwamba hebu tujaribu kuzileta taasisi zinazosimamia uwekezaji, uzalishaji na uendeshaji wa biashara hapa nchini ili ziende kulinda viwanda hivi na taasisi ambazo zilikuwa privatized, kwa sababu bila kuzilinda, kama walivyosema wenzangu, zitakufa.
Sisi wote tuna tatizo moja au nyingine, ambapo mlikuwa mnakuja mnatusikiliza, tunasubiri majibu kutoka kwenu, hayaji, hatujawahi kuyapata.
Na nadhani leo nia ilikuwa ni njema tu ya kutukutanisha wote, and then tungeomba sasa kwamba tukutanishwe sector by sector.
Kikao kazi hiki kimetambulisha mfumo mpya wa mawasiliano baina ya msajili na wawekezaji, ikilenga kupunguza changamoto ili kuhakikisha azma ya ubinafsishaji inafanikiwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Instagram, Facebook na Twitter. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.